Ni miaka 40 sasa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya HIV inayosababisha ukimwi kugunduliwa duniani. Takriban watu milioni 75 wameambukizwa ukimwi, milioni 32 wakifariki kutokana na magonjwa yanayohusishwa na HIV. Kwa mujibu wa shirika la UNAIDS, wanawake wanachangia asilimia 60 ya maambukizi mapya yanayotokana na ngono kwenye mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Kukabiliana na maambukizi miongoni mwa wanawake wa Afrika, wanasayansi wanaendelea kutafiti mifumo mbalimbali ikiwemo matumizi ya antibodies, yani kinga za mwilini, kama anavyoripoti sasa Amina Chombo akiwa mjini Mombasa.
Wanasayansi duniani wanaendelea na utafiti utakaofanikisha vita dhidi ya HIV ikiwemo utumizi wa chanjo. Mifumo kadhaa imegunduliwa kupunguza uwezekano wa mtu kuambukizwa HIV ikiwemo utumizi wa mipira ya kondomu, kumeza vidonge kabla ya tendo la ngono ama baada ya kubakwa au kulawitiwa, kutahiriwa na pia kutoa sindano kwa watumizi wa dawa za kulevya. Lakini sasa matokeo ya awali ya wanasayansi yanaonyesha kuwa kinga mwili, yaani antibodies, zinaweza kutumika kuzuia maambukizi mapya miongoni mwa watu walio hatarini.
Huu utafiti ni ulikuwa unauliza maswali mbili kubwa. Swali moja ilikuwa kama hii antibody ama hizi kinga mtu akipewa kama ziko safe. Na ya pili ni kama hizi antibody mtu akipewa zitasaidia kumzuia kutoka kupata HIV. Na huu utafiti ulikuwa na watu zaidi ya 4,000. Wengine walikuwa Afrika, wengine Amerika. Huko Afrika Kenya ili participate na nchi zingine pia. Na mwishowe matokeo ilionyesha kwamba hii antibodies ni safe kupea watu. Na pili, tuliweza kujua kwamba antibodies zinaweza kuzuia mtu kupata ugonjwa wa HIV kama hiyo virus ni sensitive, inaisikia hiyo antibody.
Utafiti kwa jina Antibody Mediated Prevention ulianza mwaka 2016 ambapo watu 4623 kutoka Marekani, Kenya, Tanzania, Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Botswana, kando na mataifa kadhaa ya Amerika ya Kusini walihusika. Barani Afrika utafiti huo ulihusisha wanawake.
Ukiangalia story ya HIV huku Afrika, wale watu ambao wameathirika sana ni wanawake, wanaume pia na watoto, lakini wanawake mara nyingi utapata kwamba katika especially wale adolescent girls, young women, kiwango ya watu ambao wako na HIV katika hiyo age group ni mara mbili ya wale wanaume.
Ripoti ya maendeleo ya HIV na ukimwi Kenya Disemba mwaka 2020 ilionyesha kuwa takriban wasichana 288 kati ya miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya HIV kila wiki. Shirika la Waki Health linaloshughulika na upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii Afrika linasisitiza haja ya hamasa kwa umma kufahamu mbinu mbalimbali ambazo utafiti umethibitisha kupunguza uwezekano wa kupata virusi vya ukimwi.
Tunafaa sana kuelimisha our communities, our women, just the general public. Sababu huu utafiti unatumia science sana na si kila mtu anaelewa. Kwa hivyo ni vizuri sana kama tunaweza zingatia mambo ya awareness, education, ku make sure ya kwamba tutakapoenda kupata the options, watu watakuwa tayari wametayarishwa, wameelimishwa.
Utafiti huo unafanywa kwa ushirikiano wa HIV Prevention Trials Network na HIV Vaccine Trials Network. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo ukiwa hapo pwani ya Kenya. Na Amina Chombo ndiye anatukamilishia matangazo ya Duniani Leo hapa VOA Swahili, Washington DC.